Hali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu kwenye sekeseke za kimichezo ama taarifa za kimichezo ambazo zinakujia hapa kila uchao. Nami ni Master Plan John Richard Maro ambaye nakuongoza kukupa taarifa hizi za kimichezo. Nyumbani Tanzania bwana, fukuto au lile sekeseke ambalo linaendelea ni kuhusu Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye amezua balaa zito kweli kweli mjini baada ya klabu ya Yanga kuibuka tetesi ya kuwa wanamhitaji mwamba huyu, lakini pia makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Lugano Mwakalebela kusikika akizungumza kuwa wamefanya mazungumzo na Clatous Chota Chama pamoja na wakala wake ambaye bado jina lake halijatajwa, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba wao wameendelea kushikilia msimamo wao wa kuwa Clatous Chota Chama bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo, ambapo mkataba wake unasemekana kumalizika kwa mujibu wa klabu yake mwaka 2021 ndio mkataba wake utakuwa unamalizika. Lakini Yanga wao wanadai kwamba Clatous Chota Chama amebakiza mkataba wa miezi 6 na klabu ya Simba, kitu ambacho kwa mujibu wa kanuni za FIFA na kanuni za usajili klabu ambayo inamhitaji mchezaji ambaye yuko chini ya miezi 6 kwenye mkataba wake anaruhusiwa kufanya mazungumzo. Lakini pia Simba wao kupitia afisa habari Haji Sunday Manara Dela Boss ameweza kuzungumza haya na kituo cha Wasafi na amekanusha na kusema kuwa Yanga wanachokitaka watakipata.
Evidence number uno ni audio za Mwakalebela kwa kuropokwa kwake. TFF ni jukumu lao, kamati ile ya hadhi sijui za wachezaji sijui na sheria ile ndio itaamua, je, huu uthibitisho ulioletwa na Simba unatosha peke yake? Je, tumuulize Chama hiyo sasa yuko sasa, sio sisi tena tuanze sisi tunapeleka ushahidi wetu ni ule.
Fair enough. Ah, yeah, fair enough. Fair enough.
Sasa kama TFF wataukataa ule au watasema hiyo sio sauti yangu, kina Kitenge wali edit, atasema pale. Sasa sisi tena kwa Chama, hata tukisema ni sisi na Chama.
Bwana, hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akithibitisha kuwa tayari uongozi wa klabu yake umechukua hatua za kwanza kuandika barua kwenda kushitaki uongozi wa Yanga kwenye mamlaka ya soka nchini TFF kutokana na kufanya mambo kinyume na taratibu au kanuni za usajili. Nini ambacho kitaendelea juu ya sakata hili? Bado kuna giza kinene ambacho Yanga wanatuaminisha kwamba Clatous Chota Chama bado mkataba wake umebakiza miezi 6, wakati Simba Sports Club wao wanatuambia Chota Chama bado yuko Msimbazi hadi mwakani ambapo atakuwa anaendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini tukumbuke kidogo mwaka jana ambapo Simba tulishuhudia ikiongeza mikataba baadhi ya wachezaji, na miongoni mwa wachezaji ambao waliongezewa mikataba ni pamoja na Clatous Chota Chama. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba uliweza kutoa taarifa hiyo. Je, Yanga ndio wa kweli ama Simba wao ndio wa kweli? Kwa sababu wao ndio wanamiliki mchezaji huyo. Lakini kama Bona TV na Bona Sports tunachukua hatua za dhati kabisa kufuatilia sakata hili kwa mamlaka ya soka nchini TFF wathibitishe taarifa hii ya kuwa mkataba wa Chama unazungumza nini. Je, Yanga ndo wanatoa kauli sahihi au Simba ambao wanamiliki mchezaji? Tutakuletea taarifa hii muda kadri unavyozidi kwenda na vile ambavyo tutaweza kupata ushirikiano na shirikisho la soka nchini TFF juu ya sakata la Clatous Chota Chama. Tukiachana na taarifa hiyo, mimi sina mengi sana ya kukupa wakati huu, bali na kuacha na Stay Home Challenge ambapo inaletwa kwako na Podi ya Bile Pogba ambaye amefanya kitu kimoja hivi amazing sana. Hebu mtazame Paul Pogba ambaye anatupeleka kwenye Stay Home Challenge.
Regarde là-bas, les ballons sont là-bas. No look, no look.
Bana, mimi sina la ziada, ni Master Plan kuokoa muda na nguvu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo tunakuwekea kila uchao.